Kila mkutano tuwe kanisani? Hapana. Tokeni kwenye boksi. Yesu hakutaka kuiharibu sherehe kwa sababu ya pombe. Yeye ndo akatengeneza divai safi ili sherehe inoge. Sherehe hainogi kwa maombi. Ni maneno magumu hayo. Wewe si Muislamu. Kule mbinguni kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kutakuwa na mito ya nini? Ya pombe. Watu watakuwa wanaogelea. Sasa kama kuna mito ya pombe, kaka mzee utapona wewe? Uogelee kwenye mto, yani unaogelea kwenye mto wa bia. Sababu konyagi hivi tu mtu anazima. Sasa upo ndani ya mto wa konyagi. Mungu tutakuwa tunakufa tunafufuka tena tunajikuta tuko ndani ya mto. Sema amina. Yesu hakutaka kuharibu sherehe. Anajua sherehe inachangamshwa na vitu hivi viwili, soda na bia. Ile haikuwa pombe, ilikuwa divai. Mimi sijasema wanywe pombe, nimesema wanywe divai. Ile ya Yesu. Na niangalia ndo IPM wewe. Kwa sababu Yesu alijua sherehe ni siku hii moja, na yeye alifanyaje? Alialikwa. Kwa hiyo kama ni sherehe yako lete masharti. Lakini kama umealikwa usifanyaje? Usilete masharti.